Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, napenda kuwafahamisha tu kwamba tulikuwa tukifanya uratibu wa dua maalumu kwa ajili ya mamufti waliotangulia mbele ya haki, mashekhe mbalimbali maarufu waliotoa mchango mkubwa kwa ajili ya umma huu wa Kiislamu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia na Waislamu wote ambao wametangulia mbele ya haki. Dua ambayo inatarajiwa kufanyika kilele chake tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Napenda kutoa taarifa rasmi kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na insha Allah dua yetu ipo kama jinsi ilivyopangwa, kwa maana kwamba itaanza tarehe 22, 23 na kilele chake kitakuwa tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Natoa wito kwa Waislamu wote ndani na nje ya nchi kuweza kuhudhuria kwa wingi katika dua hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika hapa hapa BAKWATA makao makuu katika msikiti wetu mkubwa maarufu Muhammad Sadis ulioko hapa BAKWATA makao makuu. Kwa hiyo nawaombeni Waislamu nyote muweze kuhudhuria katika dua hiyo, na kama nilivyoeleza ziko kamati mbalimbali, uratibu unaendelea na tunatarajia mafanikio yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi kama sehemu ya watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania napenda kuwafahamisha Waislamu wote mikoa yote, BAKWATA, viongozi wa mkoa, wilaya, kata mpaka ngazi ya msikiti, kwa mikoa yote kuweza kuhudhuria. Lakini kama tulivyoeleza awali kwamba tunatarajia katika dua hiyo kuhudhuriwa na mgeni rasmi kuwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumefanya mwaliko wa mamufti wa takriban nchi 15 duniani kuweza kuhudhuria pia katika dua hiyo. Kwa hiyo natoa wito Waislamu wote tuweze kuhudhuria katika dua hiyo. Kwa hiyo kwa wito huo napenda tu kueleza kwamba viongozi wetu wa BAKWATA mikoa waendelee na utaratibu wa kuratibu safari ya kuweza kuhudhuria katika dua hiyo, kwa maana kwamba viongozi wetu wa BAKWATA mikoa, makatibu wa mikoa waweze kuratibu safari hiyo kwa kushirikiana na ngazi za wilaya pamoja na kata, kuona namna gani watatengeneza utaratibu wao kuweza kufika katika dua hiyo ambao kilele chake kama nilivyoeleza kitakuwa tarehe 24. Lakini mwaliko huu ni kama nilivyoeleza ni kwa Waislamu wote, kwa maana kwamba taasisi zote za Kiislamu, Waislamu wote kwa ujumla bila kujali, sisi tunatoa mwaliko wale wasiokuwa Waislamu pia kuhudhuria katika dua hiyo. Na moja miongoni mwa mambo makubwa nje na kuombea wale watu waliotangulia mbele ya haki, lakini kubwa zaidi pia ni pamoja na kuiombea nchi yetu amani. Napenda pia kuzungumza kuhusiana na watendaji wetu. Nafikiri tulishatoa barua ya awali kabisa ambayo ilikuwa na maelekezo ya namna gani ya kujaza wale ambao wametangulia mbele ya haki. Taarifa zile zilikuwa zinawasilishwa na kiongozi wetu, katibu wetu wa kamati zile za maandalizi, Sheikh Swed, ambayo zilikuwa kujazwa taarifa za mashekhe waliotangulia mbele ya haki na kuwasilisha makao makuu kwa ajili ya kuandaliwa daftari maalumu ambalo litakuwa linatumika katika utaratibu kama huo kila mwaka. Kwa hiyo naomba zile fomu ziendelee kujazwa na kuweza kuwasilishwa makao makuu haraka iwezekanavyo ili liweze kuingizwa katika daftari ambalo litakuwa ni la kudumu. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba maandalizi yamekamilika kwa kiasi kikubwa sana, na hii kwa kweli nitoe pongezi kwa wale wanakamati wote ambao wamehusika au ambao wanaendelea pia na zoezi la kuratibu shughuli hii.
Kwa kipekee nitoe pongezi kwa mwenyekiti wetu wa kamati hii ya kuratibu dua hii maalumu, mama yetu Mama Mwantumu Mahiza. Lakini pia nitoe pongezi kwa katibu wetu pia Sheikh Swedi ambaye naye amekuwa akiratibu vizuri mambo haya ya vikao mbalimbali. Lakini nitoe pongezi pia kwa kamati mbalimbali ambazo zimeandaliwa, ambazo tuna takriban kamati 7 ambazo zinaratibu mambo haya. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali kwamba mambo yanakwenda vizuri, niwaombeni tu kwamba muendelee kujitahidi kukumbuka tarehe hiyo ili kuweza kuhudhuria katika dua hiyo.